Karibu Mnakaya TV. Kama tunavyojua siku ya Jumamosi ni Yanga Day. Maana yake ni tamasha la Yanga Day, ni siku ya wananchi na sio tofauti na hapo. Yanga Day itafanyika Jumamosi ya wiki hii. Sasa basi, kuelekea Yanga Day, viongozi wa YANGA SC ambaye ni makamu wa rais na HAJI MFIKIRWA kuhusu mashabiki kwa ujumla wameweza kuzungumza jioni hii ya leo kuhusiana na maandalizi kwa ujumla ya Yanga Day yamekaa vipi. Sanjari na hapo mashabiki na wanachama mambo yamekaa vipi. Viongozi hao wameweza kusema kama ifuatayo jioni hii ya leo.
Kisha uwanja wa Benjamin William Mkapa unajaa kwa jezi mpya, lakini jezi tumezitoa mapema kabisa kwa wakati mzuri na watu waweze kuzipata na waje wakiwa wamependeza. Na kingine ni burudani ambayo wataipata watakapofika Jumamosi. Na tumeandaa matukio mengi sana ya burudani kwa sababu Jumamosi sio tu ni mchezo wa mpira, lakini ni mtoko wa kitaifa. Ndio maana tunasema hii imeenda ili watu waje wapate burudani ya tamasha hili la wiki ya mwananchi kutoka kwa wasanii mbalimbali, nyimbo tofauti za Yanga ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya wananchi, lakini burudani kutoka kwa timu zao za Yanga Princess, kutoka kuna mechi ya viongozi wa Yanga na wasanii wa Bongo Flava na filamu, lakini ile mechi kubwa ya kufungia siku hiyo ambapo kwa mara ya kwanza tunacheza na timu kubwa sana ndani ya bara la Afrika, Kaizer Chiefs. Kutokana na ukubwa wa timu yetu, lakini kutokana na thamani ambayo event hii ya wiki ya mwananchi imekuwa ikiipata kila mwaka ambapo tunaifanya, na thamani hii sio tu inatokana na ukubwa wa timu yetu, lakini wananchi ambao wamekuwa wakijitokeza kila mwaka kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa ni sehemu ya kuikuza thamani hii, na ndio maana timu kubwa kama Kaizer Chiefs zimekuwa zikivutika kuweza kuja kucheza na timu yetu.
Ni makamu wa rais wa kikosi cha Young Africans Arafati HAJI akieleza namna ambavyo mipango na mikakati ya kuelekea siku ya wananchi. Kwa upande wa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa kikosi Young Africans HAJI MFIKIRWA amezungumza jambo naye hasa namna ambavyo mipango inavyoendelea kwa upande mzima wa wanachama na mashabiki. Tukio litakuwaje tukio hilo?
Tunakwenda kuhitimisha kilele cha wiki yetu ya wananchi. Kilele maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba vifaa vyetu vyote vipya kwa ajili ya msimu unaokuja vitaonekana pale siku ya Jumamosi. Hii si ya kukosa. Amesema ndugu yangu Alwatani hapa. Hatujamaliza bado. Hatujamaliza. Katika yale mafaili kuna mafaili kama sio mawili, moja halijafunguliwa bado. Na sote mnajua kizuri kinawekwa wapi? Mwisho. Kizuri kinawekwa wapi? Mwisho. Kama zamani vile mababu zetu, wakati wa kula nyama unakula wakati gani? Unakula mwisho. Kwa hiyo siku ya Jumamosi na sisi tunaenda kupakua nyama. Kila mwana Yanga asikose jamani siku hiyo. Kitu ni rahisi sana. Pita pale Jangwani Klabu kwa urahisi kabisa, utanunua tiketi yako, utakuja uwanjani. Niwaibie siri, mwaka jana tuliweka historia ambayo haijafikiwa na haitakaifikiwe na klabu nyingine yote ile isipokuwa klabu ya Yanga. Hiyo historia tuliweka mwaka jana haijafikiwa na haitakaifikiwe na klabu nyingine yote isipokuwa Yanga. Tuliweka historia gani? Tulipata mapato makubwa kwenye mchezo mmoja tu wa wiki ya mwananchi, kilele cha wiki ya mwananchi, zaidi ya milioni 527 sisi wanachama tulilipa kama viingilio. Kwa hiyo hiyo ni historia ambayo tunatakiwa tukafanyaje, tuivunje mwaka huu. Na mwaka huu.
Ni HAJI MFIKIRWA, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa kikosi Young Africans, akitamba kwamba msimu uliopita waliweka rekodi ya kuingiza mapato, uwanja ukajaa nyomi kama lote. Jeffrey, namna ambavyo unatazama maandalizi ya Young Africans kwa uduchu na usajili ambao
Karibu Mnakaya TV.